MCA of Monyerero, eh? Monyerero, isn't it? Monyerero Ward in Kitutu Chache North. We saw this clip yesterday. Then I tasked him this morning to go and get the family because I didn't know where they are staying. And I'm happy that we are seeing the family. Dr. Matiko has indicated that we have a dermatologist here who is going to immediately check on the status. But I would want this girl. I saw her, she's a courageous girl. Kuja. Nitakupea good news. Nipe hiyo mic. This girl, very courageous. Na anaongea kizungu mzuri. Eh? Hebu ongelesha hawa watu. Unajua mimi?
Yes.
All right, go ahead. Talk to us now.
Hello everyone. My name is Ashley Kerubo Kari. Talk. Hello once again. My name is Ashley Kerubo Kari. I come from Nyanchwa, which is in Mwanyagetinge.
What you said yesterday, that's what I want to hear.
So I come from a family of five: my mother, father, my brother, my sister, and I. And I sat for my KCPE exams last year and managed to score 396 marks. And I was called to Butere Girls High School, but getting school fees was a problem. So yesterday we got help from Cyprian. She came and took videos of us, posted them online, and many people came forward and they said they wanted to help us. And today I got the wonderful news that His Excellency our Governor will be sponsoring, and I'm very happy for that.
Yeah, I've taken it up that again, I've got an admission for her at Precious Blood, Nairobi. You will get the letter tomorrow. Mwalimu has been gracious. She has sent the letter. And I've decided that I take it up for the 4 years. Sindio? Mama yake aoni. Mama, wewe sasa utakuwa unaonea kutoka kwa, unaitwa nani?
Ashley.
Ashley. Kwa hivyo wewe uta make sure. Unataka kuwa nini?
Scientist.
Scientist.
Yes.
You'll be there, girl.
Thank you.
Sasa?
Yes.
Yeah. Sipige makofi. With all these difficulties, again, I'm told that they have this condition, the skin condition, vitiligo. It's treatable. All right, right. Now, daktari, you must make sure kwamba umechukua, and I'm giving, is the director medical. Kwa hivyo wewe utahakikisha kwamba huyu mtoto na familia we are taken care of. And any other case that we'll find out outside there, tuko tayari. Anybody has information, pia sisi, we are ready to serve our people. Sasa tutasaidia wao. Kwa hivyo wewe tutapeleka wewe shule. Na ukue scientist. Nataka ukuje utengeneze hata kama ni Antarctic hapa kidogo, turuke kwa mwezi. Mungu akipenda. Sasa? Yeah, that's good. See. And you must get an A. Daktari, you take it up. Kwa hivyo, this is a noble activity that we can pick as a society. Gaki abantu baminto onye mubwata abana abang'aini bontigantebe. Omwana we mama mwa batari korora nero konyora okoruga nero okora kirigento, but akamanage onyore 396 marks. I've taken it up, lazima asome. Na.
Naumia juu hata watu tulala njaa na watu wameenda. Yaani nilipewa dawa hata siwezi meza dawa.
Team CyprineTV and Team Mary Esther Show, welcome to our channel. We are coming live from Nyanchwa. I know most people wanamkumbuka Mama Ashley. Mama Ashley, last time when we did an interview na Ashley mwenyewe na mama yake, Alikuwa na some condition, also Ashley alikuwa na some condition, lakini hapo baadaye our governor Honorable Simba Arati alikuwa ameahidi kwamba ataweza kuwasaidia. So jana nimepokea simu kutoka kwa baba yake mzazi Ashley akicomplain 1 2 3, na ndiposa nikaonelea ni vyema niweze kufika hapa ku follow up nione vile wanaendelea. So nimefika hapa kwa Mama Ashley, nimepata ni mgonjwa hapa, kidole iko karibu kukatika. Sijui kama mtu anaweza ona. Kidole iko karibu kukatika, ni mgonjwa hapa, alianguka akaumia. So the situation haiko sawa kabisa. Kama CyprineTV and Mary Esther Show, that's why tumemtembelea tuweze kuongea na yeye tusikie mambo mawili matatu. Pia watatuelezea part of Ashley about the school, vile anaendelea na ni kipi maybe pengine amekosa. But wakati Ashley atakuja nyumbani tutaweza kuongea na yeye ili atuelezee shule anaendelea aje, masomo iko aje, hivyo hivyo. Na kwa leo tutaongea na Mama Ashley kwa lugha ya Kiswahili because Mama Ashley ajui Kikisii. So Mama Ashley, karibu sana. Mama Ashley, jambo.
Jambo.
Unaendelea aje?
Nimeendelea. Sahii niko sawa kwa nini? Yule nilitibiwanga ile ya kwanza, sijawahi enda tena hospitali. Sa naeza sema aje, hizi manini, nimeshikwa na hizi magonjwa ugonjwa.
Tangu ile wakati tulikuacha maisha imekuwa aje?
Tangu ile siku, sa mulienda mkaenda. Tuko tu,
Maisha imekuwa aje?
maisha si mzuri sana. Lakini kitu yenye nilifurahi hapo, Ashley alisaidika. Ashley ako shule, anasoma. Hata kama hapati vitu zote, lakini ako anasoma, anatia bidii, anasoma. Hiyo ndio ilikuwa furaha yangu. Sai ako form 2, ameenda form 2. Lakini hapa nyumbani, hata sipendangi akuje juu, hapa naye bado kuna shida. Nini, sijapata usaidizi, gavana alisema atanisaidia. Lakini juu sina mtu wa kufuatilia kunisaidia, sasa hakukuwa na mtu wa mwenye anaeza enda huko anifuatilie, hata matibabu yangu iendelee, ilikatikanga hivo. Sa niko tu, sa ma infection ilinipata, mkono inaumia, niliumia kichwa, nikashonwa. Sa bado niko mgonjwa, bado niko na shida hata njaa, bado niko njaa. Naishingi njaa sana, hata ndio inafanya siwezi pona juu ya shida, shida mingi. Ni kama niko sawa, najua naeza pona, lakini shida inafanya vile nakaa njaa sana, sikuli njaa. Kama mnaeza nipa chakula, njaa imeshaniuma sana. Ndio inafanya hata nikiwa mgonjwa siwezi pona juu sina kitu. Hata sai naumia juu hata watoto tulala njaa na watoto wameenda. Nilipewa dawa hata siwezi meza dawa. Hautamezaje dawa na uko njaa, hukuli, nawachanga tu. Njaa ndio inafanya na shida ya pesa hata watoto wanafukuzwanga kila siku shule.
Hata walifanya mtihani hawakupewa ripoti juu hakuna pesa ya kupeana ile ripoti ilifaa wapeleke 50 bob. Hata hakuna hiyo 50 ya kuwapea wawili wachukue ripoti. Hawakuchukua ripoti. Sa shida ni mingi, hakuna. Hata Ashley amekwama hawezi kuja hapa juu hana hata fare ya kumfikisha hapa. Sina hata kitu, sina chochote. Hizo ndio stress niko naye, ndio unaona magonjwa inanishika. Sina hata nguvu, nikitembea kidogo naanguka. Ndio unaona nilianguka nikaumia hapa. Hata huyo daktari alinihurumia tu, akakuja akanishona. Hata hii mkono ilikuwa inaniuma karibu nikuwe mwendawazimu. Akakuja akanihurumia munisaidie shida. Niko na shida ya njaa, yaani inaitwa umaskini ama nini. Hiyo ndio shida, ndio unaona siwezi pona. Ningekuwa nakaa vizuri, najua ningekuwa vizuri. Hata naweza tembea, ningekuwa nimeimprove. Lakini hiyo ndio inafanya siwezi improve. Juu sina kitu. Stress, watoto wanafukuzwa shule, pesa hakuna. Hata ya kuwatuma, kwa nini, kuwapea, wako njaa, hata nguo hakuna.
Mvua ilitutatisha kidogo but we are back, so tutaendelea kuongea na Mama Ashley angalau muweze kusikia yale mambo yote ambayo yalifanya akatuita hapa. Okay, Mama Ashley, unaweza endelea sasa.
Sasa gavana alinisaidia hiyo wakati enyewe, hata nyinyi mulinisaidia, watu walinisaidia. Ashley akaenda shule, nikasaidika hapo mpaka mi nikapelekwa hospitali na ikaisha hapo. Saa vile Ashley alienda shule na mi nikatoka hospitali nikarudi hapa nyumbani, iliisha hivyo. Saa kila siku nikijaribu ninatumana mzee wangu, hata ndo tunaishi naye, aende huko kwa gavana juu aliahidi atanisaidia mimi na watoto. Alisema atasaidia Ashley na watoto wengine wawili ni watatu. Sai Elda ako grade 9 na Joshua alienda 6. Saa iliisha hivyo. Saa nilibaki tu hivyo, sina mtu, nikijaribu kutuma mzee huko aende aombe usaidizi juu bado nahitaji hata hospitali. Gavana kumfikia ni shida, vile tunaweza mfikia kuna kizuizi. Nikitumana huko mzee wangu akienda anapata mtu anamzuia. Saa hatujawahi ongea tena mpaka leo. Hata Ashley anasoma tu kwa kibahati tu, si ile juu hakuna saa usaidizi tena. Iliishanga hivyo hiyo wakati vile ali intervene akasaidia, ikaishanga hivyo. Sasa hii niko tu hivyo hapo, vile usaidizi ilifika hapo.
Gavana, mimi nilikuwa naomba tu kama unanisikia, vile naweza kufikia usaidizi yenye ulinipea iliishia hapo. Sijawahi pata ingine, watoto bado tuko na tu na zile shida. Hata Ashley kuna vitu inahitajika shule, hakuna vile tunaweza mwambia, hakuna vile naweza fika huko. Ama watoto wengine wawili wanasoma, bado wanaenda shule. Kuna vitu pia wao wanahitaji, lakini hakuna. Hata mi bado nagonjekanga, lakini saa siwezi enda hospitali juu sina usaidizi. Saa vile nilienda hiyo hospitali ulinipeleka hiyo ndio ilikuwa mwisho. Sijawahi enda tena. Juu kufika hospitali kutibiwa tena ni shida. Saa hiyo ndio shida niko nayo. Usaidizi yenye nilipata Wakenya walinipea hiyo wakati iliisha hapo. Saa hakuna tena, niko tu hivo. Magonjwa ndio iko, stress na kila kitu, lakini sina mtu wa kunisaidia kuambia. Juu hata kufikia siwezi, mimi mwenyewe sina uwezo, siwezi fika huko. Nikitumana huko pia wao wanazuia, wanazuiliwa, hawezi fika. Sasa niko tu vile nilikuwa, hakuna kitu imebadilika tu hivo tu.
Na pengine Mama Ashley nikuulize, umesema hata Ashley kuna vitu zingine anakosa. Ni kusema kwamba hata shopping yafanyiwe na governor because alikuwa amepewa full sponsorship. That means shopping, pocket money, kila kitu ilikuwa under governor. Ni kusema hizo vitu zote hapati, lakini school fees inalipwa.
School fee pekee yalipiwa. Vitu zingine hakuna, shopping hakuna, fare hakuna, mahitaji yoyote wakitaka kitu yoyote hakuna. Hiyo tu, school fee tu, vile alipelekwa huko ni hivo tu. Vile alilipiwa fee ni hivo tu.
Na Ashley huwa anakuja nyumbani wakifunga?
Hakuji, juu hata fare hakuna. Sasa hawezi kuja. Anakaanga tu huko Nairobi.
Na hao watoto wengine wanasoma wapi?
Wanasoma hapo juu Ekerore.
Wapi?
Ekerore huko juu.
Ekerore. Ah. Waka kasichana kingine kenye governor alikuwa amepromise kwamba akipita atamsupport, alipata marks ngapi?
Juu ako grade 9, wao hawakupewa marks, waliambiwa wakienda grade 10 ndio nini, ndio watafanya mtihani. Mtihani yenye walifanya ilikuwa tu ya kwenda hiyo grade ingine.
Na huwa ana perform aje?
Kuperform anaperform vizuri.
Na Ashley yeye ana perform aje?
Ashley pia anaperform vizuri, wako top. Ashley alipata grade, alikuwa position 3. Hilda pia alikuwa position 4. Hata Joshua pia alikuwa position 5.
So wewe ombi lako kwa governor ni kwamba aweze kukusaidia uende hospitali ama?
Mina aliniahidi anisaidie, nahitaji msaada wake. Juu kumfikia ndio shida. Sasa kama anaweza nisaidia, nitashukuru.
Hapo mwanzo ulikuwa umesema kwamba njaa ndio inakumaliza. Mzee naona alikuja akarudi, pengine akienda kibarua hapatangi chakula ama kibarua ni nadra kupata.
Umejua kibarua ni bahati, labda aende siku moja, siku mbili apate Hizo siku zingine tunakaa hivyo.
Okay. Sawa sawa. So watazamaji wetu, tumeweza kusikia kutoka kwa Mama Ashley. Nataka tusikie kutoka kwa Baba Ashley because yeye ndiye amekuwa akienda kwa ofisi ya governor alafu anazuiliwa pale. So tunataka tusikie kutoka kwake. Je, anapofika pale, anapowaelezea kwamba yeye ni baba ya Ashley na ako na mambo ambayo anataka kuongea na governor. Je, governor ama watu ambao wako karibu na governor wanamwambia aje? I can say thank you so much. Kama kuna mtu yeyote angependa kusaidia Mama Ashley, hapo kwa comment section unaweza tuambia, unaweza tuomba namba, tutaweza kukupatia. Ama Ashley, siko na namba by the Mama Ashley, siko na simu. Unajua namba yako? Au ijui?
Sijashika.
Okay, tutakuandikia hapo kwa comment section angalau muweze kumpigia simu msikie mambo mawili matatu. Nakumbuka last time tulikuwa tumjengee choo mpaka tukafanya quotation ya kila kitu. Yule sponsor ambaye alikuwa amesema tufanye quotation, tukanunua vitu, hiyo choo ya nyumba haikuweza kujengwa sababu ilikuwa inahitaji 70,000. So choo bado hatukujenga because the sponsor hakuwahi respond after tulimpatia quotation. Vitu ziko hapa na nyumba pia ikawa ni ndogo, lazima ibomolewe kwenda huko hivyo ndio aweze kufanya nini, kujengewa choo ndani ya nyumba. Sasa Mama Ashley yeye anatoka hapa hivi anaenda na huko nje vile tu alikuwa. So the situation is worsening. Kama kuna mtazamaji wetu pengine angetaka amjengee choo, quotation ilikuwa 7000, si ndio Baba Ashley? Yes, kama kuna mhisani angependa amjengee because kwenda nje na hii kuanguka, ulianguka ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda choo ama ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nataka kuenda choo. Ndio nikaanguka.
So guys, kama kuna mhisani yote angependa kusaidia Mama Ashley, mmesikia anasema analia sana njaa. Last time pia akilia tulinunua mahindi tukaleta, but sasa unajua hii kitu yake inahitaji long term solution, na hiyo solution sasa hata ndio sijui ni gani. Mmesikia analia sana njaa. Haki ya Mungu sijui what to do, but hapo kwa comment section pia wale watazamaji wetu, kama kuna mtu ako na mahindi ama chakula yoyote anaweza saidia Mama Ashley, tutashukuru sana. Meanwhile, tukiendelea kuona kama tunaweza pata long term solution at least yenye itamsustain. Well, I can say thank you so much. Wacha tuongee na baba yake Ashley. Again, na hapa niko na baba Ashley. Last time tukifanya videos na kina Mama Ashley na Ashley mwenyewe babake hakukuwa, lakini I'm so happy babake alienda akarudi kwa boma na amekuwa na Mama Ashley. So yesterday he called me akaniambia kuna mambo mawili matatu angependa kushare na sisi, that's why tumeweza kufika hapa tujue je kuna nini ama ni nini inaendelea. So hapa niko na Baba Ashley, atatuambia majina zake, hapa ni wapi, ndio aweze kutuelezea story tukisikiza sisi kama watazamaji. Na hapo kwa comment section mtapeana your views ama your suggestion, tuone kwa vile tutaweza kusaidiana. I think tutaweza kuongea kwa lugha ya Kiswahili because this story when we did, watu wengi sana wenye waliweza kuwasaidia walikuwa watu ambao ni watu kutoka nje wa nyumbani. Najua kuna wale wangependa kusema tuongee Kikisii, lakini kwa leo hii story wacha tuiongee kwa Kiswahili because we are looking for some people ama well wishers to support Mama Ashley, so we need to go at least tuongee Kiswahili kila mtu aweze kuelewa. Karibu sana. Labda utuambie majina, hapa ni wapi, alafu ndio tuelezee story.
Okay. Kwa majina naitwa Okari Mogaka Douglas. Mimi ni mkaaji wa Kisii Nyanchwa, karibu humo sasa, karibu Satellite. Ningependa kukaribisha watu wa CyprineTV na kuwashukuru sana. CyprineTV, wakina Cyprian, wakina Ruth na Esther wamekuwa kama familia yangu. Wao ndio walikuja kama Mungu kuja kunisaidia wakati msichana wangu alipita akapata marks mzuri, akaitwa Butere Girls, lakini sikuwa na huo uwezo wa kumpeleka Butere Girls. Kwa uwezekano wa kina Cyprian, Mungu akawatuma wakakuja, waliweza kupigia Simba Arati, akaweza kupata sponsorship Ashley. Na mama Ashley pia alikuwa mgonjwa, amewahi kuwa mgonjwa sana, akapelekwa hospitali akatibiwa, lakini shida yake ikapatikana kwamba haiwezi kupona, lakini ni kitu cha kuichukulia kwamba aendelee tu kutibiwa kila wakati anaposikia vibaya. So nawakaribisha sana, nawashukuru. Sasa msichana ako mwaka wa pili, Precious Blood. Nashukuru sana wakina Cyprian walitufika karibu. So shida imekuwa, shida ipo. Hata sasa kuna shida. Huyu mama Ashley hakuenda kupona. Na mama Ashley kwa sababu hakuenda kupona, na mama Ashley ni mtu anataka ukue na yeye hapa na hapa kila siku kutoka asubuhi. Changamoto linakuja kwamba hata mimi siwezi enda kibarua, sababu kuna hao watoto wengine wawili, inabidi by saa 7 lazima nikuwe nyumbani.
Hata nikienda kibarua ya mtu, unajua ukienda, hata nikienda kazi lazima ni by saa 7 nikuwe nyumbani. Nipate Mama Ashley alikula nini asubuhi, saa 7 wale watoto wakitoka shule kwa sababu ni wadogo wapate lunch, supper pia. So imenikalia changamoto sana. Nashukuru sana. Mama Ashley aliniweza kuniuliza juzi jana, akaniambia wakina Cyprian wao walienda wapi, kwa sababu yeye ndiye aliona wao ndio walimsaidia. Kwa kweli walimpeleka hospitali, wakampeleka mpaka tukafuatilia mambo ya certificate yake ya disability. Wakina Cyprian waliweza kunisaidia pesa, nikamtafutia certificate ya disability, ako na certificate ya disability ambapo alikuwa ameahidiwa na Dr. Paul Simba Arati kwamba akipata certificate ya disability ataweza kuwekwa kwa Inua Jamii, ambapo awe anapata pesa yake kidogo kila mwezi, ambapo kama inaweza kumsaidia. So katika kule kufuatilia, mimi nashukuru sana wakina Cyprian kwa kutufika karibu na Mama Ashley kufuatilia hizi vitu. Nimekuwa nikienda kwa governor, nimekuwa ananituma ananisema wale walienda wapi, governor aliniambia namna gani. Nafika pale kwa ofisi nampata yenyewe governor ako kwa ofisi, ndio namuona ndio ule, lakini secretariat yake pale kwa ofisi hapa wakina Gladys, to name them, Anakuambia usiende huko. Mpaka Gladys ananiandikia namba ya PA wa governor Dr. Tucho, ananiandikia 0726 na namba ya PA ni 0728. Nikimpigia ananiambia niongee na Gladys ambaye ni secretary. So kumfikia governor ili kuja kusaidia Phoebe imekuwa ni changamoto sana. Mimi mtu nitoke tu hivi raia, nafika kwa ofisi ndio naingia, napata security wananiruhusu, lakini kumuona ile kumfikia ni ile nifikishe ujumbe wa Phoebe inanikaangalia changamoto pale kwa secretariat yake pale kidogo. So mimi nilikuwa naomba kama governor anaweza sikia hiki kilio, yeye alikuwa anamsaidia Phoebe na alimsaidia ndio, akampeleka hospitali, akamsaidia, akamwambia atampeleka amwandike kwa Inua Jamii na amwandike insurance yake ya NHIF ambayo ilikuja ikabadilika ikakuwa SHA. Hiyo ndio changamoto. Phoebe angekuwa na hiyo SHA, angekuwa anasikia vibaya kidogo hivi dakika moja anakimbia hospitali, anatibiwa, anarudi. Hiyo tu ndio naona changamoto kidogo.
Na upande wa Ashley kimasomo?
Upande wa Ashley kimasomo kweli, Ashley naye amelipiwa school fees hata wakati akitoka hapa 2024 kuingia 2025 tulifika hapo kwa governor, governor akamlipia hiyo school fees ya 2025. Kimasomo Ashley ana perform. Ashley, she's a performer, she's a go-getter. Anafanya vizuri. Hata nikiongea naye kwa simu, wakati tuliongea naye kwa simu akiwa after aliniambia anataka kufight akuwe scientist. Nikamuuliza, are you serious? Unataka kuwa scientist? Unajua inamaanisha nini kuwa scientist? Akaniambia mimi vile nilipromise nitakuwa scientist. Kwa hivyo ako sawa, performance is exceeding expectation. Yes.
Na pengine shopping ama hizi vitu kidogo kidogo anapata.
Sasa shopping ndio inamkalia changamoto. Shopping inamkalia changamoto, hata transport. Hata wakati amefunga shule kama saa hii, inabidi yule anti yake ambaye wanaishi naye Nairobi ndiye anagharamika pesa kutoka Riruta Satellite kuja Umoja. Shopping kama sasa watafungua shule mwezi wa 5, inabidi sasa, unaona hata Mama Ashley kukula ni shida. Sasa inabidi tena tutafute hata shilingi 200, 300. Shopping yake haiko sawa vile. Sasa kuna shida.
Pocket money je, anatumiwa na gavana?
Pocket money hatumiwi na governor. Last time nikiwa nampeleka, mimi ndio nilimpeleka kwa governor, nikapata huyu secretary wa governor anaitwa Gladys. Gladys alipromise atamsukumia pocket money kutoka nyuma. Tukajaribu kufuatilia, lakini tulifuatilia tukaona tukakosana, tukawacha. So Ashley hata kama amesoma first term 2025 hajasoma na pocket money. So kuna changamoto sana. Yes.
So kwa sasa hivi ile changamoto kubwa ni matibabu ya haya na Mama Ashley ama?
Kwa sasa hii changamoto kubwa ni matibabu ya Mama Ashley. Angeweza kupata kama apate kama hii insurance yenye governor alimwambia atamregister kwa SHA amlipie. Sasa huyu akisikia vibaya dakika kidogo anapelekwa tu hospitali. Hiyo tu, alafu mambo mengine tutafuatilia, tusaidiane, tuone kama Mungu anaweza saidia.
Na kuna hiyo kidole naona ni kama inaenda kukatika. Hiyo kidole umejaribu kumpeleka hospitali muone shida ni gani?
Hii kidole kumpeleka hospitali ndio inakuwa changamoto. Mama Ashley kumpeleka hospitali unahitaji kama 500 kama transport. Kumtoa kwa nyumba, umfikishe kwa barabara, umweke kwa pikipiki, umfikishe hospitali, tena umtoe kwa pikipiki tena umpeleke pale kwa hospitali. So transport yake Inakuwa kama ni shida. Nashukuru sana wakati ule mlikuja mlimletea wheelchair, ako na wheelchair. Lakini sasa hiyo wheelchair unaiweka kwa pikipiki na yeye pia unamweka kwa pikipiki. Sasa hiyo transport inakuwa very expensive kumpeleka hospitali. Lakini kuna rafiki yetu daktari alikuja akamtembelea, akamtibu hiyo kidole, akampea dawa kidogo, ndiye anaendelea kutumia. Ndiye anaendelea kutumia sasa.
Ombi lako kwa watazamaji ni lipi?
So ombi langu kwa watazamaji, kwa sababu najua Wakenya watu wetu hapa ni watu wa hiari njema. Ombi langu ni vile mtufike karibu, kama mimi mweze kunisaidia, niweze kusaidia hii familia yangu. Sana sana Phoebe, wakati alikuwa sawa, alikuwa ni mtu alikuwa anampenda Mungu. Na angeweza kupata hata hiyo transport yake ya kuenda kanisa na kurudi. Na yeye kama mtu ako disability, vile ulisema Cyprian, kuna choo tulifaa tumjengee. Angeweza kupata hiyo choo ya nyumba. Hiyo tu choo ya nyumba. Sasa asiwe ni mtu anaenda mbali na kurudi na apate tu hiyo insurance. So kama kuna Mkenya yote hata amlipie tu hata 1 month insurance shilingi 500, na mwingine amlipie second month shilingi 500. Apate kama ako na insurance, akisikia vibaya anaenda anatibiwa, anarudi, apate choo yake ya nyumba. Apate choo yake. Sasa asiwe mtu anaendaenda. Asiwe hata anatoka kwa mlango kwenda, kwa sababu unaona hapa kwetu ni iko trench hivi. Akitoka hivi kidogo anaanguka. So hata mimi inabidi niwe karibu. Naenda 1 hour narudi 30 minutes, inabidi nakaa hapo.
Na nimesikia akilia sana njaa.
Njaa nayo ipo kwa sababu unajua mapato, unajua sasa ukiwa na mtu mgonjwa kwa nyumba, hata kuenda kwa kibarua ya mtu, utaenda kibarua ya shilingi 400, lakini itabidi uambie huyu mtu nipewe 150 kwa sababu nitatoka by saa 5 nirudi niende kuangalia mgonjwa. Lakini atasema wewe fanya tu nitakupea 50. Hiyo 50 ndio naleta. So kipato nacho kiko chini, njaa nayo tunakaa tu. Njaa nayo iko kusema ukweli, yes.
Na hao watoto wengine in terms of shule.
In terms of shule, kuna wakati nilienda nikaongea na Madam Josephine. Madam Josephine ni headmistress Ekerere Secondary School. Alikuja akaelewa. Kwa kweli alikuja akatembelea Phoebe, akapata Phoebe ni mgonjwa, akapata mimi pia mapato yangu huyu yako chini. So yeye hao watoto kama huyu msichana ambaye anaitwa Hilda, yeye anakula shuleni. So hata sijaona kama huyu madam alisimama na wale watoto hao wengine, because wao ndio wanatangulia huko shuleni. They are performers in the school, wao ndio wanatangulia. Huyu madam alikuja akaona kweli kuna shida, so mambo ya shule wana perform na sijaona kama amewafukuza hata in terms of school fees. Yes.
So neno moja ama ni neno lipi na ungependa kuongea na gavana kama atatazama hii video?
Mimi kile kitu ningependa kuomba gavana wetu ni vile aliahidi Phoebe amsaidie tu, aendelee kumsaidia, asimuache. Kwa kweli anaendelea kusaidia Ashley na Phoebe pia asimuache. Kwa sana sana kwa mambo ya Inua Jamii, tulienda tukatengeneza certificate. Hii certificate nilimpelekea mpaka photocopy. Sijajua kama ameipata. Na ukweli kama alipata photocopy hiyo, maybe anaweza ipeleka amregister kwa Inua Jamii. Tulitengenezea Phoebe ID, tukamtengeneza certificate ya disability kwa hapo, na tukamtengeneza namba yake ya simu. So aendelee tu kumsaidia Phoebe.
Na Mheshimiwa Nyororo alikuwa ameacha namba yake hapa, pengine mmejaribu kumpigia muone kama mtampata.
Tunapiga namba ya Mheshimiwa Nyororo na haichukuliwi. Naenda tu flat. Yes.
Okay. Labda pengine ile namba ya Mama Ashley kama unaijua, ningependa upatie watazamaji ili waweze kumpigia.
Nisaidia, imeandika pale simu ndogo hiyo.
Kwa simu ndogo iko hapo. Acha tupatie namba ya Mama Ashley.
So na ako na simu, namba yake ni 0797 96 20 41.
Hebu rudia.
Hiyo ni namba ya Mama Ashley ambayo ni 0797 96 20 41.
Okay. So guys, mmesikia kutoka kwa Baba Ashley vile ameweza kutuelezea, na cha ukweli Mama Ashley ni mgonjwa, anahitaji msaada wetu. Kama kuna mtazamaji wetu anatutazama, tunakuomba kama unaweza mlipia SHA, kama pengine governor hataweza kumlipia na wewe uko na uwezo wa kumlipia, at least iweze kutusaidia ama kumsaidia. But ile kidole ya Mama Ashley ukiangalia ni kama inataka kukatika. That means maybe inaweza kuwa kuko na ugonjwa yenye wao hawajui, kwa sababu ya kutopata pesa hawajaweza kumpeleka hospitali akapimwa akaangaliwe shida ni gani. So nyinyi kama watazamaji wa CyprineTV, Mary Esther, mmekuwa mkitusaidia sana, na sasa hivi tumekuja kwenu tunawalilia on behalf of Mama Ashley. Kindly, kama kuna mtu anasikiza hii wito, Tunakuomba tuweze kumsaidia mahali tunaweza. Siku zote wanasema wacha tusaidie mtu angali hai. Tusije tukasaidia mtu wakati amekufa ndio utasikia unasema, oh, mimi nitapeana ya sanduku, mimi nitapeana ya ambulance, mimi nitapeana ya kitu fulani. Wacha tusaidie mtu akiwa hai, anapoona. So watazamaji wetu, kile ningependa kusema asante sana, mmekuwa mkisimama na sisi na hatutakosa kuwaambia kila siku kwamba Mungu awabariki. Na pengine uko mahali pale unatutazama, unasema kwamba I wish ningekuwa na pesa ningesaidia huyu mama. Pia maombi utakuwa umesaidia sana. Unaweza omba Mungu afanye nini, afungue njia. Na watazamaji wetu, pengine mme give up mahali popote mpo kwamba maisha yamekufikisha mwisho, nakwambia kwamba usije ukafa moyo. Jipe moyo. Lilia Mungu, Mungu atasimama nawe. Ningependa kuambia kwaheri, tuonane.